Mazuri. Na maisha mazuri inaanza wapi? Hapa madhabahuni. Tumeweka kasumba katika akili zetu, tunafikiria kwamba maisha ya ndoa ni maisha magumu sana. Wapendwa, mimi ndio nafurahia sana. Tangu siku nilipooa maisha yangu yamebadilika. Nguo naoshewa. Nikifika kwa nyumba watu wanakimbia, wanasema dadi dadi. Wewe unafikaga karibu ni hizi ndio zinatoka kwa nyumba zinakukaribisha. Sufuria hujaosha. Bado mnanipenda? Unajua unafikiria ndoa inaanzisha na wewe. Hakuna mtu anaanzishanga ndoa. Ndoa ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Adamu hakuwahi omba akasema kwamba Mungu niko peke yangu. Ni Mungu mwenyewe alisema kwamba si vizuri. Isaac, oh bwana. Mimi sitaki kukupoteza kwa hizi vyombo. Oa tu vizuri alafu kaa kwa nyumba. Mungu ataleta chakula. Mimi nilioa nikiwa na miaka ngapi? 27. Na wakati nilikuwa nimeoa, acha niwaambie kitu fulani. Wakati tulikuwa tunafanya harusi hapa mjini, mshahara wangu ilikuwa 4,600 na wakikata inakuja 4,400. Na nyumba nalipa 2,200. Umechoka kukaa chini watu tu na wewe? Uko sawa? Nalipa 2,200 nyumba. Ukitoka kwa 4,400 unabaki na ngapi? Eh? Alafu kazi nafanya huko Aga Khan Parklands na mimi nakaa hapa Wanye close. Sasa hapo ujue kwamba kwa hiyo pesa hakuna transport. Hiyo tu sahau. Na nilikuwa naenda kazini kunyeshe kusinyeshe. Wacha mtoto azaliwe. Hakuna kitu. Lakini tumekufa. Unapotuona tumekufa. Na kama maskini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unachukua hatua ya imani, Mungu anaingilia kati. Ukiona watu hawasongi mbele, hasa vijana hawana imani. Wewe unataka kwanza ushike pesa, usikie harufu ya pesa, ndio sasa useme kwamba nataka kuoa. Hautaoa. Hauwezi. Asante mzee. Hauwezi. Hii vitu ambavyo tunafanya ni imani. Wakati nilipoanza kanisa, hatukutarajia kwamba tutaweza kupata hata speaker ama vitu ambavyo tuko nazo, lakini ni hatua ya nini? Ya imani. Na Biblia inasema ya kwamba it is impossible to please God without faith. Can you read that one? Hebrews chapter 11 verse 6. My son, uwe haraka sana. Nikisema tu hivi mstari unakuja hapa. Na ebeni vizuri kuja tu kae hapa pia. Unajua mimi nimeanza kuogopa watu wakianza kukaa kwa roho ya nyuma wanakuanga wanako karibu kwenda. Mimi nimeona kanisani mtu kianza kuona ameanza kukaa hapa mbele, unajua yako sawa, lakini akianza kusonga nyuma ni kama anaenda. Msaidie kuja hapa na kiti yake akae hapa. Siwezi kukuruhusu kaenda. Kaa karibu na mimi hapa, hata kama ni unasaidiana na huyo kijana, lakini unakaa hapa. Sitaki ukae huko nyuma. The Bible says this: and without faith it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him.
Haleluya. Biblia inasema lakini pasipo na imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba hawapa thawabu wale wamtafutao.
Without faith, it's impossible to please God.
Bila imani ni vigumu wewe kumpendeza Mungu.
And the Bible says, God is a rewarder.
Na Biblia inasema Mungu ni wa kuwapa watu thawabu.
God gives gifts.
Mungu anapeana vipawa.
God rewards people.
Mungu anawapa watu vipawa.
And the reward comes
Na hivyo vipawa vinakuja
when the rewarder is satisfied.
wakati yule anayepeana ametosheleka.
For me to be blessed,
Kwa mimi kubarikiwa,
somebody must be satisfied with me.
ni lazima kuwe na mtu ametoshelezwa na mimi.
And he says, Pastor, I like you.
Na anasema, mchungaji, ninakupenda, ninataka kukubariki.
I want to bless you. He rewards me with a shirt.
Ananipa zawadi ya shati, ananipa mavazi kwa sababu
He rewards me with a suit. Because he's well pleased in me.
amependezwa na mimi.
So if God is not pleased with you,
Iwapo Mungu hajapendezwa na wewe, basi hatakupa zawadi.
he's not going to reward you. And the Bible says it is impossible to please God without faith.
Na Biblia inasema ni vigumu kumpendeza Mungu bila imani.
And that's why we don't get rewards.
Na ndio maana hatupati vipawa,
We don't get rewarded
hatupewi thawabu yoyote
because we don't please God.
kwa sababu hatumpendezi Mungu.
So if you want to get rewards from God,
Iwapo unataka kupewa zawadi na Mungu, na basi kuwa na imani kwa Mungu.
have faith in God. If you have faith in God, He's going to reward you.
Iwapo uko na imani kwa Mungu, basi atakuzawadi.
Church, today we don't have faith.
Kanisa leo hii hatuna imani.
We go by sight.
Tunaenda tu kwa kuona,
We go by feelings.
tunaenda tu kwa kuhisi.
God is able to bless you.
Mungu ana uwezo wa kukubariki.
God is able to take care of your family.
Mungu ana uwezo wa kushughulikia jamii yako.
I tell people, I am the true example
Ninawaambia watu, mimi ni mfano thabiti
of the faith of God.
ya kwamba imani kwa Mungu.
Those who have visited me in my house,
Kwa wale ambao wamemtembelea nyumbani kwake,
it's my daughters who wrote those words on, it's in the house.
ni binti yake ameandika maandiko haya yaliyoko ukutani.
He said, they wrote and said, faith works here.
Wanasema kwamba imani inatenda kazi mahali hapa.
We live in that house by faith.
Tunaishi nyumbani kule kwa imani.
I pay rent by faith.
Ninalipa kodi ya nyumba kwa imani.
I pay school fees by faith.
Ninalipa karo ya shule kwa imani.
We put on by faith.
Tunavalia kwa imani.
We eat by faith.
Tunakula kwa imani.
But people today, they want to feel it.
Lakini watu wa leo wanataka wahisi kwanza.
They want to use the five senses.
Wanataka watumie hisia zao.
They want to touch it.
Wanataka kugusa.
It cannot work like that.
Haiwezi fanya kazi kwa njia hiyo.
Friends, I want us to rise up.
Marafiki, wacha tukainuke.
Let us believe that God is able to do exceedingly, abundantly above that which we think or have ever imagined.
Wacha tukaamini kwamba Mungu anaweza kufanya yote zaidi ya ufahamu wetu.
And that's why even our young people are not getting married.
Na ndio maana vijana wetu wameshindwa kuoa.
Because they want to buy vitu waziguze kwanza before they say kwamba sasa naweza oa.
Hallelujah.
Hello?
Hello.
We are not building because we want to raise up money to win 100,000, 200,000 ndio tuanze kujenga.
Sisi hatujengi.
Start by faith.
Anza kwa imani.
I told you here,
Niliwaambia mahali hapa,
when I started building,
wakati alianza kujenga
I had 100,000.
alikuwa na 100,000.
And God made sure your 100,000 hainisaidii. I gave that money to my brother. Tukasema kwamba tunatengeneza matofali, tunanunua, mtu afanye matofali kwanza. Zote zilikuja zikakosa kuiva, zikawa useless. My 100,000 ikaenda. Kitu ambayo nilitoka huko nayo ni mbao, kwa sababu tulikuwa tumenunua mti wa kufanya nini? Wa kuchoma ma bricks. Sasa tukapasua mbao, na hizo mbao zilikuwa ngumu, hata ukiweka kwa paa, ukipiga msumari inaruka tu. So I started building by faith.
Nilianza kujenga kwa imani.
And it's not that God never provided.
Si kwamba Mungu hakupeana.
After losing their 100,
Baada ya kupoteza ile 100, Mungu akachukua usukani.
God took over now. I am here to tell somebody, don't wait on things.
Niko mahali hapa kuambia mtu, usivingoje vitu, nenda ukamngojee Mungu, kwa sababu kwa Mungu kuna utele, kwa Mungu kuna ule kuinuliwa.
Wait on God. Because in God, there is provision. In God, there is excellency. Just trust God.
Nenda tu muamini Mungu.
I want us to read one verse, one scripture in the Bible, then I'll close.
Tusome mstari mmoja kwa Biblia kabla tufunge.
Hallelujah.
Haleluya.
Be encouraged.
Ukatiwe moyo.
2 Kings chapter number 7.
Wafalme wa Pili mlango wa 7.
Let's get there. 2 Kings chapter 7 from verse number 1.
Wafalme wa Pili 7 kutoka mstari wa kwanza.
I'll ask my daughter to read. 2 Kings 7.
Wafalme wa Pili 7 mlango wa kwanza, Biblia mstari wa kwanza.
Go to verse 1 to 10.
Biblia inasema, Elisha akasema, lisikilizeni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria.
Continue to verse 9.
Mstari wa pili, na basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. 3. Na basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Na basi wakaondoka kabla ya pambazuko, ili wakaende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikiliza Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka, wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama vilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi. 8. Na basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema la pili, vile vile wakachukua vitu, wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tutanyamaza mkingoja hata kutakapopambazuka madhara yatupatapo, basi twende tukawaambie watu wa nyumbani ya mfalme.
Amen. Go back to verse number 1.
Mstari wa kwanza.
I want to tell you a short story, then I'll be done.
Nataka kuambieni hadithi fupi alafu nimalize.
The Bible says,
Biblia inasema
the servant of the Lord Elisha
mtumishi wa Mungu Elisha
said these words.
alisema maneno haya, lisikizeni neno la Mungu.
Hear the word of the Lord. This is what the Lord says.
Hiki ndicho Bwana anachosema.
About this time tomorrow,
Kesho panapo saa kama hii,
a share of fine flour will sell for a shekel, and 2 shares of barley for a shekel at the gate of Samaria.
kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli.
It was not so when the servant of God was saying.
Haikuwa hivyo wakati mtumishi wa Mungu alikuwa akinena.
The Bible says, when you read those other verses,
Biblia inasema, unaposoma mistari mingine, wana wa Israeli walitekwa nyara,
the children of Israel were taken captive. They were under a siege.
walikuwa wametekwa nyara, walikuwa wametekwa nyara.
They were under a siege. The enemy had sieged all the gates.
Adui walikuwa wamefunga malango yote, hawakuweza kutoka nje, hawakuweza kuingia ndani, walikuwa wametekwa nyara.
They were not able to move out. They were not able to get in. They were under captivity. And after some time,
Na baada ya muda
hunger caught up with them.
njaa ikawajia.
They had no food.
Hawakuwa na chakula, hawakuwa na chochote.
They had nothing. I am speaking to somebody.
Ninanena na mtu, kwa sababu ya hali yako
Because of the circumstances, you feel there's nothing for you.
unahisi kwamba hakuna chochote changu.
You look around. The devil has taken hold of you.
Unatazama pahali pako, mwovu shetani amekuteka, hauwezi lipa karo, hauwezi lipa kodi ya nyumba, hauwezi hata nunua chakula, vitu haviendi sawa.
You cannot pay school fees. You cannot pay even your rent. You cannot afford to have food. Things are not working. You are under the siege of the enemy.
Wewe uko chini ya mateka ya mwovu,
He cannot allow you to access your blessing.
hawezi kuruhusu ukafikia baraka zako.
And the Bible says, the servant of the Lord rose up and he said, hear what the Lord is saying.
Na Biblia inasema mtumishi wa Mungu anainuka na anasema, sikizeni kile Bwana anasema, kesho masaa kama haya kutakuwa na utele, kutakuwa na utele.
Tomorrow at such a time like this, there shall be plenty. There shall be plenty. That man of God had not seen it physically, but he had seen it spiritually.
Yule mtumishi wa Mungu hakuwa ameiona kwa macho ya asili, lakini alikuwa ameiona kiroho.
The Bible says it's impossible to please God without faith.
Biblia inasema ni vigumu sana kumpendeza Mungu bila imani.
God is looking for a people who have faith in him, who know very well if God is on our side, who can be against me?
Mungu anatafuta watu ambao wako na imani kwake, ambao wanajua vizuri ya kwamba Mungu akiwa upande wetu, nani atakuwa kinyume nasi?
No one can be against me so long as God is on my side.
Hakuna yeyote kinyume nasi. Borake Mungu yuko pamoja nasi.
God is looking for a people
Mungu anatafuta mtu ambaye yuko na imani.
who have a faith. God is looking for a people who are bold enough, who can say, even though I walk through the valley of the shadow of death, I shall not be afraid, because I know your rod and your staff, they comfort me.
Mungu anatafuta mtu ambaye ako na ujasiri, ambaye anaweza sema, hata kama nitapita bonde la uvuli wa mauti, na basi sitaogopa, maana ninajua ya kwamba fimbo yako vinanifariji.
God is looking for that man
Mungu anatafuta mtu huyu
in this particular era
katika nafasi hii,
where things are not working, systems are not moving well, people don't have money, we are under siege economically.
mahali ambapo mambo hayaendi sawa, kuna vitu haviendi sawa, watu hawana pesa, tuko katika mateka, katika hali ya fedha.
God is looking for people who can stand and say, what does God say?
Mungu anatafuta watu ambao wanaweza simama kusema ni nini ambacho Mungu anasema.
God is looking for a people who can say, what is this that God is saying?
Mungu anatafuta mtu ambaye anaweza sema ni nini ambacho Mungu anasema.
God was speaking to these people, the Israelites.
Mungu alikuwa ananena na watu wake wale wa Israeli walikuwa katika mateka, lakini mtumishi wa Mungu anasimama kusema, basi sikizeni watu, sikizeni watu, nimekuja kuambieni ya kwamba Mungu ananena na anasema, kuna yeyote anaweza kusikia?
They were under captivity. But the servant of the Lord stood and said, hear you people, hear you people. I've come here to tell you, God is speaking and he is saying, is there anybody who can hear? Hear the word of the Lord.
Sikiza neno la Mungu.
In the morning we are being told, whoever that will take this word and go with it at home and think about it and put it in practice, that one will be blessed.
Asubuhi tulikuwa tunaambiwa yeyote atakayeshika neno akaenda nalo nyumbani na akaenda kulitumikia na akaifanyia kazi, na basi mtu huyu atabarikiwa.
God is looking for her people who can stand and say, what is this that God is saying?
Mungu anaangalia watu ambao wanaweza simama kusema ni nini ambacho Mungu anasema.
Today we have people who are more interested
Leo tuko na watu ambao wako wamependezwa zaidi na kile watu wanasema.
in what others are saying. I know, even in this church,
Ninajua hata hapa kanisani
we are not ready to say, Pastor, what is this that God is saying?
hatuko tayari kusema mchungaji Mungu anasema nini, lakini tuko tayari kusema
But we are ready to say, what did Dorothy say about me?
ni nini ambacho dada alisema kunihusu mimi.
Wakati pastor alikuwa kwa ofisi, ulisikia alikuwa anasema nini kunihusu? We are ready to hear what people are saying, but we are not ready to hear what God is saying.
Tuko tayari kusikiza watu wanasema nini, lakini hatuko tayari kusikiza kile Mungu anasema.
God is looking for somebody who will say, are you there to hear what I'm saying?
Mungu anatafuta mtu ambaye atasema, je, uko pale kusikiza kile ninasema?
Stop hearing what people are saying.
Wacha kusikiza ya watu.
Whatever people are saying will discourage you.
Chochote watu wanasema na basi kitakushusha moyo.
I know there's somebody who is discouraged here because of what people are saying.
Ninajua kuna mtu ameshushwa moyo kwa sababu ya kile watu Wacha kuwasikiza watu.
Stop hearing what people are saying. Start hearing what God is saying.
Anza kusikiza kile Mungu anasema.
If I could hear what people are saying, I'll not be able to stand up and come here.
Iwapo ningeweza kusikiza watu, na basi singeweza kusimama na kuja.
Even leave my house and come here.
Singetoka nyumbani kwangu na kuja mahali hapa.
Because what people are saying will discourage me.
Kwa sababu kile watu wanasema kitanishusha moyo.
What people are saying will move me away from God.
Kile watu wanasema kitanitoa kwa Mungu.
I am not interested in what people are saying.
Sitaki kusikia kile watu wanasema.
I am interested in what God is saying.
Ninataka kumsikiza kile Mungu anasema.
Today I want to challenge you.
Leo nataka kutia changamoto.
May you hear the voice of the Lord. And what does God is saying?
Sikiza sauti ya Mungu na ujue kwamba Mungu anasema.
God is saying, I will change your situation.
Mungu anasema nitabadilisha hali yako.
I'll turn around your situation.
Nitaibadilisha hali yako.
Tomorrow.
Kesho yako.
Not today.
Sio leo.
I want to give you a revelation.
Nataka kuwapa ufunuo.
Why is it that the servant of God never said now?
Ni kwa nini mtumishi wa Mungu hakusema sasa?
Now I'm changing the situation.
Ya kwamba sasa ninabadilisha hali.
Why is it that he said tomorrow?
Ni kwa nini alisema kesho?
I am here to tell you, today it may look glimpse,
Niko hapa kusema leo inaonekana kwamba si sawa, lakini kuna kesho yako.
but there is a tomorrow. I am speaking to somebody.
Ninanena na mtu.
Today it may not be working, but there is a tomorrow for you.
Leo inaonekana kwamba iko sawa, lakini kuna kesho yako, kuna kesho yako, kuna kesho yako.
There is a tomorrow for you. There is a tomorrow for you. Today people may despise you.
Leo watu wanaweza kudharau, leo watu wanakudharau kanisani, lakini nataka kukuambia kuna kesho yako.
Today we may be despised as a church. But I want to tell you, there is a tomorrow. God who is saying, my tomorrow will not be the same again.
Mungu ambaye anasema ya kwamba kesho hatutabakia sawa.
My tomorrow will not remain the same again.
Kesho yangu haitabakia kuwa sawa, hata kama leo sina.
Even though today I don't have, but I know, I am persuaded that the God I serve will turn around the tables.
Na basi ninajua, ninashawishika ya kwamba Mungu ninayemtumikia atabadilisha meza.
The God I serve will turn around the issues.
Mungu ninayemtumikia atabadilisha hali.
Even though I am passing through fire, my tomorrow is blessed.
Kile ambacho ninapitia ni moto, lakini kesho yangu imebarikiwa.
My tomorrow is blessed.
Kesho yangu imebarikiwa.
If you don't know, why do I tell you every day that neighbor, you look wow,
Iwapo haujui ni kwa nini nakuambia kila siku ya kwamba jirani unapendeza na kesho yako utaangaza.
and tomorrow you'll shine? Today you may not be shining.
Pengine leo haupendezi, pengine leo haupendezi, lakini kesho ninataka kuhakikishia kesho yako unapendeza.
Today you may not be shining. But tomorrow, I want to assure you, your tomorrow you'll shine. People will look at you and they say, is this the man I knew?
Watu watakutazama na watasema ya kwamba je, huyu ni mtu niliyemjua?
Is this the person I knew? Because you have heard the word of God.
Kwa sababu umesikiza neno la Mungu.
There is somebody in that particular text
Kuna mtu katika ujumbe huu ambaye hakuamini neno, na mtumishi wa Mungu akasema, hata asubuhi mama alikuwa akituambia ya kwamba utakaa na hautakula.
who never believed the word. And the servant of God said, even in the morning, Mama was talking about it, that you will see it and you will not eat. There are people in this church, they will see it, but they will not partake it.
Kuna watu hata kanisani wataketi, lakini hawatapata baraka hizo.
They will not partake of the blessing.
Hawatapata baraka hizo.
Why?
Kwa sababu gani?
Because they lack faith.
Kwa sababu wamekosa imani.
Just believe that God is lifting you.
Amini kwamba tu Mungu anakuinua.
Believe that God is turning around your tomorrow.
Amini tu Mungu anabadilisha kesho yako.
God is elevating you.
Mungu anakuinua.
You are not going to remain the same.
Haubaki kuwa pale tena.
This church will not remain the same.
Kanisa hili halibaki pale.
My family will not remain the same.
Jamii yangu haibaki pale.
My ministry will not remain the same.
Huduma yangu haibaki pale.
This is what I'm believing.
Hiki ndicho ninakiamini, na hiki ndicho ninakiamini, na hiki ndicho ninakiamini, na hiki ndicho ninashikilia, ya kwamba kesho yangu lazima ibadilike.
And this is what I'm believing. And this is what I'm believing. And this is what I'm holding on. That my tomorrow must change. Even if you don't say amen.
Hata kama utasema amina.
Kwa nini hamsemangi amina? Mnaniangalia tu. Hallelujah.
Haleluya.
Unafikiri kuangalia na kutosema amen sasa ndio utakatifu? Hallelujah.
Haleluya.
I want you to agree with the word of God.
Ninataka ukubaliane na neno la Mungu.
When you say amen, you are saying let it be so.
Wakati unasema amina, basi unasema na iwe hivyo.
I am saying your tomorrow is changing, na mtu amekaa ameniangalia kama mlingoti. Paulo alifika mahali akasema, akaambia Wagalatia 3, who bewitched you? I'll also ask you, who bewitched you?
Ni nani aliwaroga?
Ama wewe ndio mrogi katika hii kanisa? Wakati ninaposema Mungu anakubadilisha na wewe umeniangalia tu kama mlingoti. Yaani umetosheka na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaposema Bwana Yesu asifiwe, nataka kusikia amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Your tomorrow will not be the same.
Kesho yako haitakuwa sawa.
And it depends on you believing the word of God.
Inategemea na wewe kumwamini neno la Mungu.
And see how the miracle came.
Tazama jinsi muujiza unakuja.
I don't need to prophesy, I just need to speak it to you because we are here and you are preaching with me.
Sihitaji kutoa unabii. Haleluya.
Ukingoja kwamba pesa zitatoka mahali penye unafikiria, hazitatoka huko. Bwana Yesu asifiwe. So unataka kufanya harusi? Wale ambao wanafikiria kwamba ndio watakupa pesa, nataka kuhakikisha kwamba hawatakupa pesa. Because wakikupa hakutakuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Look at what God did.
Tazama kile Mungu amefanya.
He used the useless things.
Alivitumia vitu ambavyo si vya dhamani.
He used the things that people despise
Alitumia vitu watu walivyokuwa wamevidharau kuhakikisha kwamba yeye ni Mungu.
to prove that he is God. If it were the soldiers, they could have claimed the victory.
Iwapo ingekuwa ni wale wanajeshi, na basi wangejinyakulia ushindi.
But he used the lepers.
Lakini aliwatumia wanaukoma, aliwatumia watu ambao si watu
He used the nobody to bring food in Samaria.
kuleta chakula Samaria.
God can use anything to bless you.
Mungu anaweza tumia chochote.
And that's why I have left the door open.
Na ndio maana nimeacha mlango wazi.
Unaona hii maringo niko nayo ndogo ndogo hii? Ni kwa sababu nimejua Mungu anaweza tumia mtu yeyote kunibariki.
Haleluya.
Na ndio kwa sababu niko na maringo, kwa sababu si lazima atumie wewe. Si lazima. Hata kama unakaanga na mimi kwa hii kiti ya mbele, si lazima. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hata kama wewe ndio mwanzilishi wa hii kanisa, si lazima. Hata kama wewe ndio ndugu yangu, si lazima. God can use anything to bless me.
Mungu anaweza tumia chochote kunibariki.
Bwana Yesu asifiwe. And that's why I want to tell my brother, my son Eric,
Haleluya. Ndio maana namwambia kijana Eric.
utaoa, utafanya harusi. Si lazima atumie ile mbinu ulikuwa unafikiria.
Haleluya.
Anaweza funga hizo milango zote, ndio sasa waanze kulia. Usilaumu watu, kwa sababu Mungu ndiye anataka kufanya. Hata watu wakifanya watasema ni sisi tulikusaidia, lakini ni Mungu atafanya. Ndiposa ionekane kwamba si watu lakini ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilipokuwa nafanya harusi, nimewaambia, nimepata msichana tumedate miaka 5. Kumbe hawa watu wanakaanga hapa walikuwa wameangalia wakaona kipawa ndani yangu, wachungaji wengine hapo wakaanza kunipea. Walikuwa wamenipea kwa mtu mwingine ambao si pea yangu. Haleluya. Na ni wachungaji wakasema wameomba, Mungu amefanya nini? Ameonyesha. Mimi Mungu amenionyesha Melab na hao Mungu ameonyesha Philip. Alikuwa anaitwa Philip ama nini? Si, yeah, kitu kama hiyo. Hey. Sasa inafika wakati wanasikia kwamba sasa naanza kupeleka mahari. Sipeleki mahari kwa kina Phyllis, napeleka kwa kina Melab. Wakainuka akasema hakuna, Mungu ametuonyesha vitu zingine. Na wakaamua kutonisaidia kwa harusi. Walifunga milango zote. My brother is here. Hakuna mtu kwa hiyo kanisa alikuja na hakuna mtu alinisaidia. Lakini si nilioa. Na siko na mke hapa na watoto. Bwana Yesu asifiwe. And that's why I'm saying God will use anything to disapprove the people of the world.
Ndio maana nasema Mungu atakitumia chochote kile kuwaambia watu wa dunia hawawezi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
God can use anything.
Mungu anaweza tumia chochote.
Na niko hapa kutia changamoto mtu. Usilimit Mungu wako. There are people who are limiting their God.
Kuna watu ambao wanamwekea Mungu mipaka.
They just think that God can only do this,
Wanasema kwamba Mungu anaweza fanya tu haya, lakini haezi kuyafanya yale.
but he cannot do that. Open your doors for God's blessing.
Fungua milango yako kwa ajili ya baraka za Mungu.
Honor everyone that is coming your way.
Heshimu kila mmoja ambaye utakutana naye.
Unakumbuka Naaman? Ndiye apone, Mungu alitumia nini? Kijakazi kwa nyumba. Alitumia kijakazi kwa nyumba kuweza kuleta uponyaji wa Naaman. Don't despise people.
Usiwadharau watu.
Unapima hewa, nasema kwamba hawawezi nibariki. Alafu naangalia nasema wacha nisonge karibu na mchungaji, najuanga naonanga nakaanga vizuri. Unaweza kuwa unaniona na hii koti lakini hakuna kitu ndani. Na mtu ambaye anakaa kaa tu hivi hivi ako loaded. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
God we serve is no respect of persons.
Mungu ambaye tunamwabudu hainamii mwanadamu.
Believe God.
Muamini Mungu.
Lepers brought food and liberty
Wana wa ukoma ndio walioleta chakula Samaria.
to Samaria. And it only happened to those who believed.
Ilifanyika tu kwa wale ambao waliamini.
Today, I want to challenge you as I finish.
Leo nakutia changamoto nikimaliza.
Believe the word of God.
Amini neno la Mungu.
Run with the word of God.
Tembea na neno la Mungu.
Trust in God with all your heart.
Muamini Mungu na moyo wako wote.
Don't trust in people.
Usiwaamini wanadamu.
Believe God earnestly.
Muamini Mungu.
And just do what Mama said.
Fanya tu kile ambacho mama alituambia.
Pray.
No, omba.
Read the word of God.
Soma neno la Mungu na ukashiriki.
And fellowship. She has just told you there's a day we were having a chain of prayers.
Kuna siku walikuwa na maombi.
And I was tired. I was moving from one meeting to another, from another meeting, and the whole day I was busy. And now in the evening, tulikuwa tunaomba nao, akasema mchungaji una share word. I said, I'm tired, but I'm just here. Tena nilipomaliza hiyo mkutano, I was going to another one. Na wewe umekaa hapa, ukitoka kwa Afro Cinema unaenda kwa nani? TikTok. Kutoka kwa TikTok unaenda kwa Facebook. Kutoka kwa Facebook uko kwa status. Na status vitu ambao unatuma hapo ni matusi tu. Soak yourself with the word of God.
Jizamishe ndani ya neno la Mungu na wewe utamwona Mungu akikuinua.
And you'll see God lift you. God is no respecter of persons.
Mungu hainamii mtu yeyote.
And this lady, the short time tumetembea naye nimeona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye amekuwa mgonjwa lakini anaweza kuja kusimama hapa ahubiri. Na amesema kwamba ameenda kwa lile neno ambalo nilimwambia, nilisema kwamba Sunday utahubiri, utakuwa umepata nguvu. Na akapata nguvu. Na wewe unataka kusikia wale ambao wanakuroga, unataka kusikia wale ambao wanakusengenya, unataka kusikia wale ambao wamekusema. Stop that nonsense. Listen to the word of God.
Achana na upumbavu, lisikize neno la Mungu na Mungu atakubariki.
And God will bless you. Si Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu ainue tena.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Can we stand on our feet?
Tusimame kwa miguu yetu.
I want you to pray for somebody.
Nataka ukamwombee mtu.
I feel in my spirit that God wants to bless us.
Ninahisi kwamba katika roho Mungu anataka kutubariki.
Na hii baraka itakuwa yetu sote.
Hallelujah.
Nataka tu ushike mikono miwili wawili wawili and start praying for that person.
Shika tu mkono wa mtu na anza kumwombea mtu huyu.
Bless that person with the word of God.
Mkambariki mtu huyu na neno la Mungu.
Mnenee neema, mnenee neema, mnenee makuu, mnenee mazuri.
Katika jina la Yesu Kristo.
Omba kwa ajili ya nyumba yake, omba kwa ajili ya kazi ya mikono yake.
Baba, tunakushukuru kwa
Omba ya kwamba Mungu ambaye anatenda miujiza atamtembelea, atamuinua, atamponya.